Kwa jina naitwa Frank Ramsoni. Ni abiria wa jana hiyo gari iliyopata ajali hapo Shell Oilcom. Safari yetu si tulianzia Mbezi. Tulikuwa tunaenda Mbeya kwa sababu kuna watu walikuwa wanashuka vituo tofauti tofauti. Tulipokuwa tumetoka kule, mwendo kweli ulikuwa sio mbaya sana, sio mzuri sana. Tulipofika hapa Morogoro, kwa sababu kuna checkpoint, gari ikawa imesimama kwa ajili ya kujiandaa. Dereva akawa ameshuka na konda wake. Wakasema kuna gari wanaisubiri nyuma ina msiba. Kwa hiyo wakawa wamejiandaa pale mazingira yao ya msiba, wakaweka mashada mbele. Tukawa tumetoka sisi pale mpaka hapo Kinguluila hapo kulipokuwa kuna hiyo checkpoint. Tukakuta kuna maaskari wawili. Tukasimamishwa. Baada ya kusimamishwa pale, dereva akawa ameshuka kwenda kuongea na yule askari. Kuongea na askari, yule dereva wa pili ambaye ni msaidizi wa yule dereva wa kwanza akatoka kushoto alipokuwa amekaa yeye, akaja akachukua gari na kuiondoa bila trafiki kutoa maamuzi. Sasa ule mwendo aliokuwa anatembea, mahesabu yake akajua anakimbizwa na zile escort za polisi. Kwa hiyo akawa anakimbia tuta zote anafikia. Kutokana na mazingira, si ikabidi tuanze kulalamika. Akawa anatuambia sisi tukikamatwa hapa faini ni 700,000. Tukamwambia sasa 700,000 na maisha ya watu kipi bora? Akawa amekataa kabisa kujibu, bado akawa anaendelea kukimbia. Tunakuja sasa kutaka kuchukua maamuzi ni hapo Shell ya Oilcom hapo. Akawa amepigiwa simu na dereva wake amuulize uko wapi. Akapokea ile simu. Sasa bahati mbaya ile kupokea simu, kuna gari ilisimama mbele ghafla, ikawa anataka kuingia Shell. Ile gari kuikwepa, ndo bahati mbaya kulikuwa kuna lori ya Dangote ilikuwa imetoka upande wa kulia, nayo ilikuwa inatembea mwendo wake wa kawaida tu. Tukaenda tukagongana nayo. To kama hivyo, sisi wengine tunashukuru Mungu tu tumetoka wazima, ila kuna ndugu zetu
Kwenye ile gari wote mlikuwa safari moja au kila mmoja na safari yake?
wameta. Hapana, ya ile ilikuwa sio safari moja, kwa sababu ile gari inatoka Mbezi inaenda Mbeya, kwa hiyo anaishuka Iringa, kuna wanaoenda Mbeya mwisho, yani ni kama daladala tu, ila ruti yake mwisho ni Mbeya. Kwa hiyo sasa sisi kama mimi hapa nitakiwa nifike Mbeya, na wengine ndo wanaishia njiani hapo, ndo safari yetu imeishia hapo Morogoro.
Kwa hiyo hiyo gari ya walikuwa wanasema naenda kuzika sio iliwafikia pale au haikufika?
Kulikuwa hamna gari yoyote ya msiba, zilikuwa ni trick tu za dereva kuwa waweke yale mashada mbele, kwa sababu wasingetuambia sisi eti kusema labda kuna gari au tunaweka mashada ili tuvuke checkpoint, lazima watafute sababu kuwa bwana sisi kupita pale kuna gari tunaisubiri nyuma yenye msiba, na sisi tangia tunatoka Mbezi hamna gari tuliopishana nayo yenye msiba. Ushaona? Kwa hiyo tulipofika pale wakatoa yale mashada kwenye buti lao, akaenda kuyaweka mbele, ndo akatuambia hivyo kuwa kuna gari yenye msiba tunaisubiri, na hatukuisubiri. Baada ya kuweka tu yale mashada.
Kwa jina naitwa Dr. Kessy Abdul Ngalawa, Kaimu mganga Mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Jana usiku mnamo kwenye saa 6 hivi tulipokea toto jumla watu 32, miongoni mwao dead bodies zilikuwa 7 na ambazo zilikuwa ni majeruhi ni 25. Kwa mpaka sasa hivi tuna dead body 9, wawili waliongezeka hapa hapa hospitalini. Kwa hiyo tuna majeruhi 23 na dead body 9. Miongoni mwa dead body ni wanawake watatu, wawili ni wakubwa, mmoja ni mtoto anasadikika kuwa na miaka kama 4 5 hivi, na wanaume 6. Majeruhi tulikuwa tunayo jumla ni wanawake ni 6, watu wazima ni 5 na ni mmoja ni mtoto mdogo ana kwa kama mwaka mmoja hivi, na wanaume ni 17, 16 watu wazima na mtoto mmoja kwa kama miaka 5 6 hivi. Mpaka kipindi hichi ni kwamba zimetambulika dead body kama 2 hivi, ambapo mmoja na majina kama mawili matatu, lakini mwingine bado ni jina moja tu, Somebody Nasoro. Shukuru sana.
Hali za majeruhi.
Hali majeruhi si mbaya sana, si nzuri sana. Tuna kama watano hivi bado wako kwenye critical, lakini wataalamu wanaendelea kufanya uchunguzi zaidi na huduma zaidi tuweze kutambua wale ambao tutakuwa tutabaki nao au wengine watatoka kwa ajili ya kupata huduma zingine zaidi. Kwa hiyo huduma zinaendelea kama kawaida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.